22, mashindano yaliyoandaliwa na familia.
Kwa jina naitwa William Joseph Mungai, William J Mungai. Ni msemaji wa familia, msemaji wa taasisi ya Joseph and Mary Trust Fund ambao ndio walikuwa waandaaji wakuu wa kombe hili la kumbukumbu la Joseph Mungai. Hatua ya kwanza kwamba tuwape vijana sehemu ya kucheza, tuweze kutambua vipaji vinavyohitaji kuendelezwa, tuweze kuendeleza kama taasisi na pia kufanya iwe burudani kwa wananchi wa mji wa Mafinga. Kwa malengo yamefikiwa vizuri kama mlivyoona, attendance ilikuwa kubwa, kwa hiyo malengo yetu yametimia 100%, lakini tuna malengo katika programu yetu ya miaka 5. Na tunatengeneza reli, tunatengeneza infrastructure, sio kitu cha kushtukiza na kuondoka. Hapana, huu ni mpango endelevu, na nashukuru chama cha mpira Mudifa wamepokea mawazo yetu na wameingiza mawazo yetu kwenye mpango kazi wa chama cha mpira. Kwa hiyo tutashirikiana nao na niwashukuru sana Mudifa chini ya Gift Mwachanga, wametusaidia sana kuendesha hili kombe hapa Mufindi.
Tunatafuta vipaji kwa vijana ambao watacheza miaka ijayo kuanzia mwaka huu, mwaka utaokuja mwanini. Tunataka kuwataarifia kwamba kombe hili ni kumbukizi, lakini ni katika kujaribu kuleta hamasa ya mchezo wa mpira, vile vile ni kuleta ujuzi mkubwa.
Nashukuru kwa kuchukua ubingwa huu na ninaomba waendelee kuandaa mashindano hayo na misimu ijao ili vijana tuendelee kujumuika mazingira haya, tuepukane na mambo ya mitaani mitaani.
Kiukweli mashindano yako vizuri sana. Yaani swala la mashindano haya Joseph Mungai kiukweli yako vizuri kwa sababu sijawahi kuona umati wa watu huu uliokuwepo hapa. Watu ni wengi wamekuja kujitokeza kuangalia fainali hii.
Siri ya mafanikio kuweza kushinda mchezo wa leo ni nini?
Ni kujipanga tu na kuwa serious na mashindano. Mwandaaji amekuwa serious na sisi kama timu tunatakiwa kuwa serious. Nadhani sisi hatujawaangusha, ndio maana tuko na kikombe hiki. Kwa hiyo waige mfano wa sisi kwamba tumekuwa serious kwa kuwajali wao. Kwa hiyo hata wao inabidi washikamane na sisi ili tuzidi kusonga mbele. Timu tunayocheza nayo iko vizuri sana. Vizuri sana. Kwa hiyo kila namna ambavyo tulikuwa tunajaribu kupress goli ilikuwa inashindikana, ndivyo ambavyo na wao walivyokuwa wanajaribu kupress goli wakawa wanashindwa. Kwa hiyo hata walioandaa mashindano wanajua kuna hatua ya matuta. Kwa hiyo mkishindwana katika hali ya mchezo dakika 90 mtakutana kwenye matuta, na hii inadhihirisha ubora wa timu zilizofika fainali.
Mchezo umekuwa ni mzuri, timu zimeperform vizuri mpaka hii hatua penalti wamecheza vizuri. Na kitu kingine tunachoshukuru kwamba kwa Mungai tunashukuru kwanza kwa kuleta hili kombe. Tumeona challenge ya watu kwamba wana Mafinga, wana Mufindi wengi wanafurahia mpira.
Kama kuna uwezekano waangalie na wanawake pia, maana kuna wanawake ambao wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo wakiangalia hata wanawake pia wanaweza wamesaidia.
Kiukweli bwana, hapa mbungi imepigwa, alafu tumeshuhudia mbungi safi sana. Kiukweli timu zimeonyesha uwezo wao, hata hao watu wanaandaa mashindano waendelee kuboresha baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana viko chini zaidi.